Wasimamizi wa mradi wa huduma endelevu wa maji na usafi wa mazingira vijijini wilayani Makete mkoani Njombe wametakiwa kusimamia kikamilifu vigezo vilivyowekwa na serikali ili halmashauri iweze kupata fedha zilizotengwa baada ya kukidhi vigezo. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Makete Juma Sweda wakati wa kikao cha kujadili utekelezaji wa mradi wa P4R kwa wilaya ya Makete, ambapo amewataka watekelezaji wa mradi huo kutoogopana kufuatilia utekelezaji ili kuhakikisha sio tu kupata fedha bali wilaya inakuwa katika hali ya usafi kwa manufaa ya wananchi wake.
Kwa tuwaombe watu wasije wakatukwaza kuanza kugombana na serikali kwa mambo ya usafi. Watu wawe wasafi kwenye maeneo yao. Hatutaki maambukizi ya magonjwa, ya kuhara, ya kufanya nini. Tuwe wasafi. Unatoka chooni, nawa mikono. Ukienda kama stendi pale ukute kuna sehemu ya kunawa mikono. Unaweza ukawa unaongea afya hapa lakini stendi pale hamna maji. Au watu wa maji mnakata maji. Hii kitu hakiwezekani. Tumeamua kulitekeleza zoezi la usafi, hatuhitaji kukatika katika kwa maji. Kuona wao wakasimamiane kuhakikisha kwamba maji hayapungui katika maeneo yetu. Sisi Makete hatuna upungufu wa maji, kwa usafi ni kitu cha lazima. Lazima tuwe wasafi. Hatuwezi kuchagua kwamba sisi ni wilaya ya watu wachafu, hapana. Sisi ni wilaya ya watu waliostaarabika bana. Na kwamba wilaya yetu sio wilaya ya watu ambao wamechoka. Wilaya yetu sio watu waliochoka. Ndio maana kitaifa pato la mtu mmoja per capita income kwenye nchi hii, ukichukua tano bora utaikuta Njombe imo katika mikoa yote hiyo. Sasa kama tuko kwenye tano bora ambao tuna uchumi mzuri, sasa tunashindwaje kutekeleza mambo mazuri ya nyumbani kwako? Yaani mpaka ulazimishwe kwamba tengeneza choo cha nyumbani kwako, unalazimishwa. Wakati wanaweza kachukua mtu shilingi 10,000, 20,000 akaenda kulewa pombe, alafu choo kule kichafu. Hii sio sawa. Na wala familia yako hauilindi. Kwa unapofanya usafi unailinda familia yako. Kwa ni waombe sana ndugu zangu, lazima tusimamiane. Hapa issue ni ya kusimamiana, tusimamiane mambo yaende. Kwa lazima tusimamiane. Lakini tufanye kaguzi. Tusisubiri sisi kuja kukaguliwa. Tunasema kumbe hapa siko pia. Lazima tusimamiane. Lakini tuendelee kutoa elimu kwa wananchi wetu. Toa elimu waione kwamba ni ya maana, waione ni ya muhimu katika eneo hilo, ili wasaidie kuboresha afya zao na maisha yao. Wanasema kadri unavyoendelea kuwa msafi zaidi, ndio kadri unajijengea tabia ya wewe kuwa na lifespan kubwa baadaye. Lakini kadri unavyojihatarisha zaidi kuwa kwenye mazingira hatari zaidi ya uchafu, yani muda wako wa kuishi unakuwa mchache zaidi. Kwa hili la usafi lazima tufuatilie, na siwe hivi kwa ajili ya programu hii. Hii swala la uzingira kule tuna maafisa afya wafanye kazi zao. Kwenye kata tuna maafisa afya wafanye kazi zao za kukagua usafi. Wafanye kazi zao za kukagua usafi kwenye mazingira yetu.
Kutoka Njombe wilayani Makete, mimi ni Jane Mjinja wa Green FM.